No problem. Father. You know this? This one is name shark.
Yes, kama unavyoona hiki ni kiwanda cha kutumia damu na nguvu zako, yaani kiwanda cha asili kabisa ambacho kinazalisha vikoi. Lakini baadaye nitaenda kuongea pamoja na huyu ambaye ni engineer wa kuzalisha vikoi ili tupate mawili matatu kuwaletea nyinyi wa Wakuhonga TV kuendelea kupata kujifunza na kuangalia kwamba unaweza ukatengeneza pesa pasipokuwa kwamba na labda utafute viwanda vya mashine hiki tu hela yako kawaida unaweza ukaja kuipata. Yes. Kama unaendelea kutazama ndugu yangu ambao anaendelea kuzalisha vikoi, ambapo tuko eneo la hapa ambapo panaitwa Ngome Kongwe. Huyu ambaye anatusema ni mjasiriamali ambaye ana kiwanda chake ambacho anamiliki. Huyu ni ustazi ambao anatumia nguvu zake, sio umeme wala mafuta ya generator, mafuta ya petroli wala generator, lakini anatengeneza pesa. Kama unavyoona bidhaa ambazo zinazopatikana hapa ni bidhaa zote hizi ambazo zimetengenezwa, zimezalishiwa hapa. Hizi zote ambazo unaziona amazing, yani zote hizi unazoziona ni bidhaa ambazo zimepatikana hapa. Wewe ambaye unafikiria kwamba mpaka upate mabilioni kupata kiwanda, lakini sio mpaka upate bilioni. Lakini tunaenda kukutana naye ustazi ambayo anaendelea kufanya shughuli hizi. Tupige stori moja mbili tatu ili aende kuelimisha Watanzania. Kama nilivyokuelekeza leo niko mbele ya mdau ambaye anaendelea kuzalisha vikoi maeneo ya hapa Ngome Kongwe. Kwa majina anaitwa MD Music kutoka Wakuhonga TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bana, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Magandi.
Unaitwa Magandi.
Naam.
Tunaendelea kutazama jinsi ambavyo unaendelea kuzalisha bidhaa hizi. Watu wengi wanaamini kwamba bidhaa hizi zinazalishwa na viwanda vikubwa ambavyo ni vya international. Unataka kuambia nini ambao hawa wanaamini hivyo?
Mimi nawaambia kwamba watu wasisikilize maneno ya watu, inabidi watembee ili wapate kuona. Kwa sababu mimi kama mimi nimejifundisha sasa hivi na umri wa miaka 25 tokea kujifunza kazi hii. Na mpaka sasa hivi si haba, napiga sehemu tofauti tofauti.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unaingiza kipato, unaendesha maisha yako kupitia hii mashine ya asili kabisa?
Naam, naingiza kipato cha halali kupitia mashine hii ya asili kwa fani niliyokuwa nayo. Mimi na uwezo wa kutengeneza hivi vikoi, natengeneza batiki, lakini kwa hapa batiki hamna, na vile vile natengeneza sabuni.
Ndugu mtazamaji wa Wakuhonga TV anataka kutambua kwamba mashine hii inapatikana wapi na inazalishiwa wapi? Ni ya hapa hapa kwetu ama ni nchi za nje?
Mashine hii inapatikana hapa hapa na imechongwa hapa hapa, ila ni ya zamani. Hizi mambo haya mambo ya kilokali, yani mambo ya kizamani.
Kwa hiyo fundi ni mwenyewe ama kuna injinia ambaye alikutengenezea kupatikana vyote vifaa hivi?
Hii mashine ilikuwa ya mwenyewe marehemu, ameshafariki Kahera, na hata hivyo wapo vijana wake hapa ambao wanaoendesha mtambo, ila mimi ni professional kwa masuala ya kazi hii. Kwa hiyo mimi nimeitwa ili kuwasaidia kwenye kazi hii.
Kuna watu ambao wana pesa zao wanatamani kutengeneza miradi ya kuzalisha. Kwa mfano, tayari kuna mtu ametokea anataka kwamba anahitaji mashine kama hii awe nayo nyumbani kwake na aendelee kuzalisha kama bidhaa ambazo unazozalisha hapa. Inaweza ikakosti gharama kiasi gani?
Mimi kwenye masuala ya kuchonga mashine hii ni professional na uwezo wa kuchonga mashine kama hii, kwa sababu hii mashine mimi naijua miaka mingi. Inagharamia kama milioni 7 hivi kila kitu ambavyo vinakamilika, maana kuna vitu vingine havijakamilika.
Ndugu watazamaji wa Wakuhonga TV, kama unavyoona huyu ni mjasiriamali ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza mashine ambayo inatengeneza inazalisha vikoi, sio mpaka upate sijui viwanda vikubwa uende sijui kwa Wahindi au nani, lakini ukikutana na huyu mwamba, una pesa yako, una pochi yako, unaweza ukatengeneza pesa na kiwanda chako kinakuwa ndani kwako tu, Sio mpaka sijui uanze kutoza makodi ya serikali. Hiyo kodi ya serikali ukipenda mwenyewe. Bwana, mimi nashukuru sana ustazi wangu, lakini unayo ya kuambia watazamaji wa Wakuhonga TV, hebu waeleze mawili matatu ili waendelee kupata elimu kutoka kwako.
Naam, mimi kwanza nawasihi vijana tukubali, tusichague kazi, na hata hizi kazi za mikono ambazo unaweza ukashangaa ukapata kipato ambacho cha halali, umeona. Na vile vile tupende sana kujifunza na tupende kutembelea ambazo hizi vitu ambavyo vinatengenezwa kwa asili.
Ndio.
Na vile vile mimi naitwa Magandi kama ninavyozungumza, yoyote kama atanihitaji, mimi kwa Zanzibar hapa professional kwa masuala haya ya kutengeneza vikoi, fundi Magandi napatikana kwa namba 0678039616.
Una akaunti ya Instagram, YouTube, labda Facebook ambao labda mtu akienda anaweza akakupata?
Ah, mimi mpaka sasa hivi bado, ila mwenye kampuni hii vitu hivyo anavyo.
Oho, labda unaweza ukataja ili mtu akiwa anahitaji kumtafuta wasiliane naye ama atafute tu namba yako kuwasiliana naye. Ndugu watazamaji wa Wakuhonga TV, kama hivyo ulivyo, kama unavyotazama business card ambayo tayari nimeshika hapa ni ya mtu ambaye ni mmiliki wa eneo hili, lakini huyu ni injinia mkuu ambayo wewe ukiwa na milioni 7 yako ambayo imetulia imekaa ndani haizalishi chochote, unaweza ukamwita sehemu yoyote huko mkoani wowote, anakupata, anakukamilishia imidhari kwamba miti ambayo inatumika katika kutengeneza mashine hii iwe inapatikana, miti ambayo inatumika iwe ni miti migumu, labda tuchukulie ni miti ya aina gani, ustazi wangu?
Miti hii inapatikana miti hasa ili mashine yako iwe madhubuti upate mninga, mkongo au mvule. Na kuna vitu vingine hapa havipatikani kwa hapa Tanzania. Kwa sisi ambao wazoefu tunajua wapi pa kupatikana, kama vile kuna waya hizi, kuna ridi na hizi hapo tulikuwa tunaagizishia wakati mwingine kama hapa hamna, tunaagizishia India.
Okay, asante sana ndugu yangu. Wakuhonga TV, kama unavyoona naendelea kuwaletea matukio ya aina mbalimbali ambayo tuko hapa Ngome Kongwe. Angalia vitu ambavyo vinavyofanyika, ni vitu sio vya kawaida kabisa. Watu wengi wataamini katika viwanda vya elektroniki, lakini kuna viwanda vya asili kama hivi ambavyo unatumia nguvu na damu yako, ambao unaweza ukatengeneza kipato pasipokuwa na tozo yoyote. Sema yeo.